Habari za asubuhi ewe shabiki wa soka. Leo ni june22 ambayo ni siku ya 173 ya mwaka. Kwa wale wapenzi wa movies za Kikorea, mwigizaji pendwa kabisa yani Lee Min-ho alizaliwa siku kama ya leo. Lakini hebu tujikumbushe yale ya kimichezo yaliyotokea tarehe kama ya leo miaka iliyopita. Mnamo mwaka 1982 Scotland walitoa sare ya bao 2-2 na Russia katika mechi ya mwisho ya hatua za makundi katika kombe la dunia pale nchini Uhispania. Mechi hii ilichezwa katika siku iliyokuwa na joto zaidi pale jijini Malaga. Matokeo hayo yaliyofanya Russia kufuzu raundi iliyofuata kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa kati yao na Scotland. Ni katika siku hizi ambapo sio maji, juisi na energy drink tu ndivyo vilikuwa vikitolewa kwa wachezaji, lakini hadi pombe zilikuwepo kwenye vinywaji ambavyo wachezaji walipewa katikati ya mchezo. Unaweza kuimagine wachezaji wa timu ya Russia walitumia nini katikati ya mchezo huo? Juni mwaka 1996 ambapo England walionyesha ulimwengu kuwa nao walikuwa na uwezo wa kushinda penalty shootout walipowachapa timu ya Hispania bao 4-2 kwa mikwaju ya penalty na kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Euro. Kwa bahati mbaya, katika nusu fainali walipoteza 5-6 kwa mikwaju hiyo hiyo ya penalty dhidi ya Ujerumani. Lakini pia ni katika kikosi hiki hiki ambacho kocha wa sasa wa Uingereza yani Mr Southgate alikuwa mchezaji. Na mnamo mwaka 1986 England walitolewa katika michuano ya kombe la dunia iliyofanyika pale nchini Mexico katika hatua ya robo fainali dhidi ya Argentina. Magoli mawili ya Diego Maradona yalitosha kabisa kuwarudisha watoto hao malkia nyumbani kwao, huku goli la kwanza likiwa ni lile goli maarufu kabisa la mkono wa Mungu na goli la pili likiwa ni moja kati ya magoli bora kabisa kuwahi kushuhudiwa katika michuano hiyo na lilipewa jina ya Goal of the Century. Gary Lineker alifunga bao la kufutia machozi kwa taifa la Uingereza. Naam, mnamo mwaka 2004 mchezo kati ya Denmark na Sweden ulichezwa, na ni mchezo huu ambao umekuwa ukichukuliwa kama mchezo wenye ushindani zaidi wanapokutana mataifa haya mawili ya Denmark na Sweden. Lakini Jumanne jioni ya mwaka 2004 pale nchini Portugal ilishuhudia mataifa manne yakicheza michezo ya mwisho ya hatua za makundi ya michuano ya Euro pale Portugal. Hawa walikuwa wote katika Group C ambapo Denmark alikutana na Sweden na Italy alikutana na Bulgaria. Kabla ya mchezo huo, Sweden na Denmark walikuwa wakishika nafasi ya kwanza na ya pili katika kundi hilo huku wote wakiwa na pointi 4. Italy alikuwa akishika nafasi ya tatu akiwa na pointi 2 tu. Wachambuzi wengi wa soka walikuwa na wasiwasi kwamba Sweden na Denmark wangecheza chini ya kiwango ili watoe sare, jambo ambalo lingewafanya wote kufuzu katika hatua iliyofuata, kwani hata kama Italy angemfunga Bulgaria wote wangekuwa na pointi sawa. Lakini mahasimu hao wa Scandinavia walikanusha tetesi hizo kabla ya mchezo. Kama ilivyotarajiwa na wengi, Italy walifanikiwa kumfunga Bulgaria na walikuwa kusubiri matokeo kati ya mahasimu hao wa Scandinavia kujua hatima yake. Zikiwa zimesalia dakika chache mchezo huo kumalizika, Denmark walikuwa wakiongoza bao 2-1, ndipo Sweden waliposawazisha na matokeo yakawa 2-2 na kuwafanya wote Sweden na Denmark wafuzu hatua iliyofuata kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa dhidi ya Italy. Mashabiki wengi wa Italy walilalamika kuhusu upangaji wa matokeo, lakini kelele zao hazikusikika. Aidha, Sweden na Denmark wote walienda kupoteza katika hatua iliyofuata.